It was a good competition. Na mimi nimejifunza usijaribu kucheza na vijana, my friend. Kama miaka yako imeanza kukaribia 50, ujipange. Kama ni aje? Hawa jamaa wamefanya nikakata kilo 10 bwana kwa siku 10. Andaa mtafuta kambuzi nirudishe kilo. Otherwise sisi ni marafiki, tumekubaliana na hawa. Mimi nitakuwa nikienda campaign, tukienda campaign za kwenda nje ama katika county, mtaniona na hawa tukifanya campaign ya William Ruto. Sawa sawa. Hiyo ndio umoja wa viongozi ambayo tunataka kudumisha. Kwa hivyo sisi tunawaambia asanteni sana kama wananchi wa kaunti hii, tuendelee kudumisha amani na tuendelee kupiga siasa ya kusaidia William Ruto akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Si namna hiyo? Basi kabla nipatie governor elect, na unajua governor elect induction inaanza Tuesday. Mimi niliwaambia my handing over will be elaborate and detailed. So tutaanza induction rehearsal kwanza na kudocument. The county government must be a plug and play system. Hakuna maneno ya lapses kwa sababu ya transition. We don't have time to waste as a county. We are a county that is focusing on development. So kabla nipatie Mheshimiwa B, wacha nipatie huyu competitor wangu.
Mheshimiwa Omanga, County Returning Officer, wote ambao tumekuja hapa siku ya leo kushuhudia mambo ya nomination na pia kushuhudia kutangazwa kwa wale ambao wamefaulu. Wacha niwasalamie kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nimefurahi kweli. Mnajua hii safari nilianza kitambo kidogo, na mimi najua kwa safari saa zingine kuna delays, but I want to say is you can be a good player, but if you don't play to score, it doesn't mean anything. So let me thank the County Election Board together with my supporters and all my friends from the county for giving me this opportunity to serve the people of Uasin Gishu County. Kwanza kabisa nataka nishukuru sana wale tumeanza nao kutoka mbali, na mnajua kuomba kura ni imani, hujui kama utapigiwa ama hapana, lakini ukweli imedhihirika, nimeona cheti siku ya leo. Kwa muda mrefu sana, Mheshimiwa Mandago, nimeomba kutafuta platform ya kusaidia watu, na nimeomba na nimeomba, si Mungu anajibu maombi?